Alafu inajitoa kwa hiyo maji na inajitingiza, inataka kutoa hiyo matope ikue back to white, a white goat that has entered mud. That is what is happening. He's trying to clean himself up a lot, yeah, but it's going to take work because history yake iko very clear. So amekuja na hiyo story ya kumbuka client and I think he's gearing up to something different. The aim yenye Bosskhan ako nayo ni ku make sure he's the to go to platform. Sijui kama unaelewa hiyo kizungu. Yani anataka kuwe the to go to platform yenye in the event, and especially now that we're heading to a political season in Kenya.
Thank you, my darling. Thank you.
He wants to be the to go to platform. So unamwona hata siku hizi, kitambo alikuwa mchoyo, hakukuwa anatoa gifts anywhere. Siku hizi ameanza kupatiana gifts because people were talking eti yeye ni mtu wa kuchukua na hapatiani. So ameanza kujikitakita mizizi kwa Wakenya kupatiana nini, unaona, kupatiana mama, si uko obsessed na mimi?
Sikia.
Anaitwaje? Andrea, si utakufa na hii chuki uko nayo na zero followers. Woi maskini, si utafute followers kwanza.
Sikia huyu.
So that is what he's doing right now na hiyo platform yake. So
Naomba kujibu words by words kwa kizungu. Oh my God. Oh my God, beautiful my darling. Oh my darling sweetheart ya buju buju. My God bless you. Thank you, thank you, thank you, very important. Oh my goodness. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa, usiwahi kosa, usiwahi nyimwa. Asante sana sana, makofi kwako tafadhali. Thank you award. Thank you so much. My God bless you.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kosea. Siku zote kukosea si kuanguka. Siku zote kukosea ndo kujifunza ili usirudie tena. Makofi tafadhali. Bila sisi kwenda shule tungelikuwa wajinga sisi wote. Lazima tukosee ili maisha mengine yaendelee. Na kuzungumzia masuala ya magiftazi wangu, eti kwa nini magifta wa BK ni wanawake wengi na wanaume ni wachache? Hivi ni kweli ni swala la kujiuliza kweli? Mi mwenyewe ni kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Unauliza makofi polisi? Mbona wewe hatukuulizi? Mbona magifta ambao wanakugifti hata siwaonagi? Labda ni wanawake, hakuna wanaume. Shida ni gani? You must ask yourself why wanaokugifti wewe ni wanawake na si wanaume. Kwa Kiswahili ndo wanasema nyani haoni kundule. Tusikilize mara moja tukimsubiri Maria Kibe, then muniambie nyinyi kwa maoni yenu ni kitu gani kinaendelea kwa hii platform. By the way, nimependa Kiki, thank you so much. Kiki anajaribu kumwambia BK wa yule kipindi, sio Kiki peke yake, na watu wengi tu. BK wa kipindi kile na sasa si mmoja, alishabadilika, yuko huko. Huyu anajaribu kumwambia hapana, kuna kitu, kuna uchaguzi unakuja Kenya. Mimi mambo ya uchaguzi yananihusu kitu gani? Mambo ya election yanahusiana na mimi kubadilika? What is that? What the heck? Ni nini inaendelea? Mi sipo huko, niliwaacha huko, nyinyi endeleeni kupigana, mvuane nguo, muane. Mi kazi yangu ni kuwasikiliza, na baada ya Ramadhani na kunywa chai yenu nikienda. Hakuna kitu kinauma katika age yetu hii hapa, kuja kwa platform hapa na kuanza kutukanana bila sababu, matusi bila sababu. Haya yote nilikuwa siyajui, niliyajua baada kupitia, nikasema ala, kwanza mwisho wa siku unadharaulika.
Hauwezi kutoa point ueleweke kwa sababu tayari ndivyo ulivyojiweka. Ngoja tusikilize hii vitamini D ya kwao, eh?
Bosskhan is trying to rebrand himself. Anajaribu kutoka kwa, ushaona ile, how do I say it? Ushaona kama mbuzi imeingia kwa matope, maji ya matope, alafu inajitoa kwa hiyo maji na inajitingiza, inataka kutoa hiyo matope ikue back to white, a white goat that has entered mud. That is what is happening. He's trying to clean himself up a lot, yeah, but it's going to take work because history yake iko very clear. So amekuja na hiyo story ya kumbuka client, and I think he's gearing up to something different. Ana the aim yenye Bosskhan ako nayo ni ku make sure he's the to go to platform. Sijui kama unaelewa hiyo kizungu. Yani anataka kuwe the to go to platform yenye in the event, and especially now that we're heading to a political season in Kenya.
Thank you, my darling. Thank you.
He wants to be the to go to platform. So unamwona hata siku hizi, kitambo alikuwa mchoyo, hakukuwa anatoa gifts anywhere. Siku hizi ameanza kupatiana gifts because people were talking eti yeye ni mtu wa kuchukua na hapatiani. So ameanza kujikitakita mizizi kwa Wakenya kupatiana nini, unaona, kupatiana mama, si uko obsessed na mimi? Anaitwaje? Andrea, si utakufa na hii chuki uko nayo na zero followers. Woi maskini, si utafute followers kwanza.
Sikia huyu.
So that is what he's doing right now na hiyo platform yake. So
Naomba kujibu words by words kwa kizungu. Oh my God. Oh my God, beautiful my darling. Oh my darling sweetheart ya buju buju. My God bless you. Thank you, thank you, thank you, very important. Oh my goodness. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa, usiwahi kosa, usiwahi nyimwa. Asante sana sana, makofi kwako tafadhali. Thank you award. Thank you so much. My God bless you. Sasa nataka kujibu hii nani mara moja, then nikisubiri mali ya Kibe. Si lazima nijibu. Hii ni ya kwanza.
Bosskhan is trying to rebrand himself. Anajaribu
I am not trying to rebrand myself. Niko tayari, niko brand. Miaka 3 ilishapita. Najibrand kitu gani? Mi mwenyewe ni brand. Usiniletee wazimu TV. Tulia niongee. Mi mwenyewe ni brand. Jina kubwa, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare Kipruto Ruto. Hiyo yenyewe ukijitambulisha hivyo ni brandi tosha. Makofi kwangu tafadhali. Iwinjo, thank you. So, jambo la kusema he is try to rebrand himself. Hapana, I'm already brand. Nilishatoka huko. Nite Dr. Kamau au Dr. Khan, Mr. ICU. Lawyer mtetezi wa wanyonge. Ukikataa utakufa mwenyewe. Makofi. Endelea.
Kutoka kwa, ushaona ile, how do I say it, ushaona kama mbuzi imeingia kwa matope, maji ya matope, alafu inajitoa kwa hiyo maji na inajitingiza, inataka kutoa hiyo matope ikue back to white, a white
Hapo hapo, I am Team White. Tena ukome kupiga nyimbo yangu ya koma kupiga nyimbo yangu ya baba lao kwenye live zako tafadhali. We focus na mambo yako. Sikutukani wala sikuona, kuambia ukweli. Hata kujiita baba lao. Nina account inaitwa Baba Lao 4 years ago, lakini nashangaa ukiingia unapeperuka. Baba Lao, baba lao it's me. Baba lao ndio mimi. Nashangaaga sana.
You admire me. You admire me. I can feel it. You admire me. Baba lao ndo mimi. Tumeelewana hapo na kusema kwamba eti najaribu kujitoa kwenye matope. Hapana, hayo matope my friend, nilishatoka kitambo sana. Mungu wa mbinguni aliniokoa akanitoa huko, nikawaacha nyinyi mkipigana vita, mkikoseana maheshima, kufuatilia maisha ya watu kila kukicha, huyu amenyamba, huyu amekojoa, huyu tunamwanika. Hayo mambo mimi nilishatoka huko. Huu ni mwaka wa tatu tunakimbizana sasa, sina habari. Kwa hiyo hayo matope, namshukuru Mungu nilikuwepo kwenye hayo matope na Mungu alinitoa huko. But haimaanishi kwamba ukinikujia kizembezembe tu nitakuacha. Hapana, nitakudunga nikiendaga. But Mungu alinitoa huko. Thank you. My God bless you my people. Thank you so much. Na kusema kwamba najaribu kujitoa kwa hiyo matope niwe white. Already niko white, haunioni? Look at me. Look at me. Bismillah. Look at me. Very demure. Very mindful. Very white. Very goldigo. Very kipenzi. Thank you, very important. You can see. Endelea.
White goat that has entered mud. That is what is happening. He's trying to clean himself up.
I have already cleaned myself already. Yes, because katika hii dunia hakuna msafi. Hakuna. Na siku zote binadamu tunajifunza kutokana na makosa, na mwerevu ndo hukaa chini na kujifundisha wapi alipokosea na kurudia na kurudi nyuma kama mwanadamu na kusema Mungu inatosha, naomba unitoe huku. Mungu akikupenda zaidi atakutoa, akikuchukia atakuacha huko huko uangamie. So namshukuru Mungu na makofi yaende kwake kwa sababu alinitoa huko na akaniweka hapa nilipo. Sina maneno, sina stress. Kazi yangu ni kucheka na maisha mengine kuendelea. Makofi kwa Mungu.
A lot, yeah, but it's going to take work.
Work away, which it haitochukua muda. Muda gani? Muda ulishapita. You still dreaming, my darling sweetheart. Diana, una dream. Don't dream. Ni muda ulishapita. Ina maana kwanza huoni. Mwenye masikio hambii sikia. Mwenye macho hambii tazama, my sweetheart. Wewe mimi nilishatoka huko. See me. Vanilla. Vanilla man, I'm here. Thank you, very important. Thank you very important. Wewe uogopi mpaka Henry Bodoi mwizi ambaye anaenda gym usiku na miguu yake nusu nusu, lakini anakuja hapa ananiambia Bosskhan, congratulations. Henry Bodoi anione, wewe usinione kweli? Bwana, sio kweli. Ikiwa Henry Bodoi ana uwezo wa kuniona, akaniona huyu aitwaye mtandao ambaye ana nywele tatu, akaniona Magda mwenye rasta zake 10, wewe ni nani usinione? Tuambizane tu ukweli. Wacha wivu, maisha mengine yaendelee. Umejaribu sana kunichokoza left right center. Hata juzi nikitukana na Sialo ulikuwa pale pia mwenyewe ukinitukana. Umeona nimekujibu? Sikukujibu kwa sababu si kawaida ya simba kubishana na mbwa wanaobweka. Thank you, very important.
Because history yake iko very clear. So amekuja na hiyo story ya Funguka Client and I think he's gearing up to something different.
Tulia, sikuja hapa TikTok. Kuna misemo yangu mingi. Jicho la kuu wengi wanajua. Ya kwanza, too much information ni ya kwangu mimi hapa. Funguka Client imezunguka Nairobi nzima, ukienda Tanzania kila mahali ni mimi niko hapa. Niandikieni misemo mingi iko hapa. Na hii sio peke yake, nina content nyingi Diana. Mimi sio kuja hapa na kuja kupigana vita na watu. Nyamaza mamu ilitoka hapa. Hizo slogan zote hapa.
Hizi kodi majirani, amkeni kumekucha, ni hapa hapa. Woto woto niingize kwenye mudi, twende nalo. Hayo yote kizungu hicho imetoka hapa. Tombe tombe hapa. Step by step ni hapa. Fardosa Wahedi ni mambo yote yametoka hapa. Na hatuna ubaya. Sasa mambo ya kusema kwamba kuna nini betray, si kuleta funguka client, hiyo ipo na itaendelea kuwepo, na kwa sababu hiyo ipo na kuna si siku zingine hii ikiwa haipo nalitega content nyingi. Si juzi na jana. Juzi na jana nilikuwa na client funguka, hapana. Kuna muda wa kupumzika, tuna focus na mambo mengine na we doing good. Na hii kitu nikana imewachanganya. Mungu apewe sifa. Ukiona kitu kimemchanganya mpaka adui hajielewi, ujue kuna shida mahali, ujue dawa inamuingia.
Na the aim yenye Bosskhan ako nayo ni ku make sure he's the to go to platform. Sijui kama unaelewa hiyo kizungu. Yani anataka kuwe the to go to platform yenye in the event, and especially now that we're heading to a political season.
Mokoro, tulia hapo hapo. Samahani sana. Hebu tuheshimiane. Eti ambacho Bosskhan anataka eti pale pale kwake ni pakwenda. Always watu wanakujaga hapa. Mi ni kipenzi cha warembo na watu wana feel kuwa comfortable kwangu kwa sababu sina hiana, sina chuki, sina ugomvi na mtu aina yoyote. Maadui zote na marafiki wote wanakutana hapa. Tukienda nalo, msema kweli, mpenzi wa Mungu bwana. Sina mtu ambaye napigana naye kwamba siendi kwa fulani kwa sababu anachukia na nichukie. Sina chuki na mtu, na ndio maana watu wako comfortable kuwa na mimi hapa. Akija Collins kichwa basi tunaongea, akija nani tunaongea, na watu wako very nini inaitwa nini hiyo? Hiyo utajua mwenyewe huko huko. Wamejiheshimu, hakuna matatizo, tunapiga story tukiendaga. Sasa we hakuna, we amekuja, huyu ni adui yangu, block huyo, block huyo. Sina hizo mambo. Amekuja huyo, amekuja. Block huyo, amecheka, block. Hiyo chuki sina. Mungu alinisafisha. I'm very demure, very mindful. Thank you.
Kenya. He wants to be the to go to platforms. Unamwona hata siku hizi, kitambo alikuwa mchoyo, hakukuwa anatoa gifts anywhere. Siku hizi ameanza
Kwenye gift tulia. Kasongo mwana yeye, hemu niache tafadhali, tuko Ramadhani. Mbona unanitafuta? Sikuwa mimi. The bazu, bazu tena. Bazu, the bazu, the gifters. We, kuna mtu anarusha hizo gift kama mimi hapa? Mimi sijui kupokea nikajua kurejesha. Niko na level 43, level 39, level 38, hata hii ambayo naingia nayo hii iko 28. Nyingine unaiona hapo iko 39. Unaniambia nini? Wewe uko level 36. Nani ametoa zaidi? Jamani, aki dunia na maneno. Too much information guys. Ni watu gani? Ndio maana kuambia mimi mtu akinikujia hapa huwa nasema uungwana ni vitendo. Katika maisha usio wa kupokea, kupokea, kupokea. Ukijua kupokea, ujue na kurejesha ili maisha mengine yaendelee. So jirani aje kuombe chumvi kila siku. Wewe ukienda kuomba sukari haiwezekani. Hakuendi hivyo. Eti nilikuwa mchoyo. Tangu lini nikaa mchoyo mimi? Unanifanya au unanifananisha na Chofri au mali safi? We Mambrajo, nitakublock sasa hivi muda si mrefu. Nikiwa nazungumza tulia, relax, usikilize. Mali Akiba atakuja, we tulia nimalize kwanza hii. Thank you. Sina jibu. Umesikia kuna mtu namtusi?
Kupatiana gifts because people were talking eti yeye ni mtu wa kuchukua na hapatiani, so ameanza kujikitakita mizizi kwa Wakenya kupatiana nini, unaona, kupatiana Mama, si uko obsessed na mimi?
Ni mtu gani? Ni which people? Which people ambao walisema eti BK anachukua? Which people? Which people? Akaendelea.
Bosskhan is trying to
Oh, lakini Diana umesema BK is trying. BK is winning bwana. BK
Hapo sasa. Umesikia anaitwa nani huyu? Kiki. Very, very important. Thank you very demure. Thank you so much. Umesikia Kiki anaposema hapa? Which is ni ukweli. Mungu, Mungu niepushe. Tuko Ramadhani lakini ehe.
Oh, lakini Diana umesema BK is trying. BK is winning bwana. BK, can you imagine being able to walk 3,000 people every day?
Of course, listen, let me tell you, he's gonna be able to do so because he has who are his viewers?
Eh,
Most viewers wa Bosskhan ni kina nani?
Kenyans,
ni sisi tu.
No. No, what, what, no, what gender?
Kenyans.
Female.
Women.
Exactly.
Sikia tena. Sisi ndo Sifuna. Unataka tuwe nani sasa? Eti both gender. Mimi mwenyewe nimeshakutambulisha, mimi ndo kipenzi cha warembo. Warembo wanafata kipenzi chao. Sasa ukitaka kujua ni both gani si namna gani, which is which? Mokoro, what is wrong with you? Makofi kwenu majirani wote popote mlipo. Mungu awabariki, awafungulie njia za milango. Makofi kwenu.
But let me say something on Bosskhan. The new Bosskhan, the way he have tried so much, he's no longer that abusive. He's no longer on wrath with people. I love the new him.
Makofi kwake. Huyu ni nani huyu? Thank you. Jango. Jango, merci beaucoup. Merci. Asante sana kwa kuwa umeona mbali. Umesikia Jango? Jango anakuambia kusema tu ukweli. BK ambao tunamjua na BK ambao tunamuona ni watu wawili tofauti. Mbona hamuoni mbali? Makofi kwako. My God bless you.
This is what you need to understand with this platform. Unaelewa? A lot of women on this platform are aligning with Bosskhan. Unasikia? And the content that he's putting. Unasikia? The reason being, hata even kitambo they were aligning with him akitusi wanawake, is because most of them have insecurities. Hata most of the gifters wa Bosskhan are watu wenye wako special.
Wewe Mokoro, koma na ukomae, koma na ukomae kama chupi ya peshi. Koma kabisa kunitukania watu wangu. Koma na ukomae kama namna ulivyoenda kufanya surgery ukasahau, na hivi unafanana very demure, uko tu sawa. Kama namna ulivyopunguza weight ukasahau. Koma kuingilia gifters wangu. Tusipimane imani, tukarogana, tukauana. Nilishatoka huko. Nitusi kadri uwezavyo mimi, lakini kuingilia watu wangu na kuita eti ni special special, hujioni? Hujioni? Ama kweli nyani haoni kundule? Au tatizo ni kwamba hawa watu hawakukuji kwa sababu we mwenyewe una namna ulivyopigana watu, chuki kila mara kwa mara. My friend, badilika, life is too short. Shida yako ni gani? Mokoro? Mtu special ni mtu ambaye hajiamini kwa namna Mungu alivyomuumba. Ghafla bin vuna kwenda kukata nyama na kujibadilisha namna ulivyo hapo. Wewe ndio special. Laiti ungewajua hawa hawa. Magifta zangu hawataki kelele, hawataki shida na wewe. Focus on you. Wacha kwa kizungu inaitwa projecting. Stop projecting yourself. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wachana na watu wangu. Shida yako ni nini? Hauamini kama niliwacha kwenye mavita vita yenu huko? Hauamini? Piganeni, muuane, msiniingize huko. Mpaka unasema kwamba eti election imekaribia, sijui namna gani. Mimi na mambo ya election yananihusu wapi? Ulishasikia nafungua live nazungumza mambo ya politics mimi? Yananihusu wapi? Japo sijakataa, sisi ndo Sifuna, mengine hatuyajui. Shida yako ni ipi? Anyway, namuomba Mungu wa mbinguni akuponye. Akuponye, uponyeke. Upunguze haya mambo ambayo unapitia. Thank you my darling, thank you so much. Akuponye, tofauti na hapo utakuja kulamba dina. Niko hapa. Majirani tutoke huko. Huyo naona anatafuta dhambi za Ramadhani na mimi sitaki maneno na mtu. Nilishatoka huko. Anyway, niachane naye. Nilani ibilisi iende ikiendaga. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Anyway, majirani habari zenu, habari za kushinda. Mali ya Kibe uko wapi? Habari zenu, habari zenu, habari zenu. Poleni sana kwa watu ambao nimewachelewesha. But nilitaka nisikilize hiyo kitu kwa sababu imeniacha njia panda. Watu wanajaribu, sio mbaya kuzungumziwa ni kawaida, which is ni vizuri. But mwisho wa siku zungumza kitu ambacho unakiona. Kitu ambacho ni cha ukweli mbele ya macho yako. Usizungumze kitu kwa kutaka kujifurahisha au kuingiza watu kwenye mtego. Wacheni chuki na wivu, maisha ni mafupi haya. Mali ya Kibe uko wapi tafadhali? Fulufulu uko wapi? Ngoja ni mblock huyu wapishi. Rehab, thank you. Thank you so much. Hey, ngoja. Oh, okay. Akilanta Lata. Thank you so much my people. Asanteni sana. Fulu iko wapi? Namsubiri yeye. Mgeni bado. La, si alikuwepo hapa au? Ngoja tumtafute. Hey. Kaifa alhali tayyibun jadid. Mashallah. Ngoja tumtafute. Kuna namba ile simu iko wapi? Kuna namba ambayo haijulikani. Namba yangu ya Kenya. Unajua na namba ya Kenya mtajua mjui. Hiyo ndio unaijua hiyo. Thank you Ndinda. Ndinda tena. Guys, hapo simu inaita hapo, okay? Si maajabu yuko hapa. But hapo okay inaita tu naona. Alikuwa mgonjwa juzi, alikuwa mgonjwa. Hauzubillah. Ako chache. Yuko hapa. Oh my God. Oh! Mama yangu we, mama nakufa. Hey! Majirani amkeni, kumekucha. Zobu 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 zobu. Thank you my darling, my God bless you. Thank you so much. May you never lack, mama. Jamani, Mungu akupe nini katika maisha yako ya dunia? Akupe hitaji la moyo wako. Makofi kwake. Majirani amkeni, mambo ni mengi huku. Ya Rabbil Alamin. Makofi kwake tafadhali, makofi.
Section, makofi tafadhali, muniingize kwa hiyo mood. Makofi. Ewe Mungu wa mbinguni, Mungu asiwahi kukunyima, akuzidishie ulipotoa. Hapo ulipotoa, barikiwa mpaka ushangae. Barikiwa mpaka we mwenyewe useme Mungu, ziende wajukuu na vitukuu. Na Mungu akujalie uwe na moyo huo huo wa kuendelea kusaidia watu, wa kusapoti watu. Mungu akufungulie milango ya baraka siku zote. Mungu akupe hitaji la moyo wako. Familia yako isiwahi toka machozi kwa ajili ya watu wengine. Mungu akulinde maradhi ya ghafla au kifo cha ghafla. Kikubwa zaidi, Mungu atujalie mwisho mwema. Asante sana. Thank you. Jamani. Oh my goodness. Mungu akupe nini lakini? Jamani, haya mahaba ni jamani, makofi tafadhali. I'm very speechless. I'm very speechless wo. I'm very speechless. Mnacheka? Walai bilahi nakuapia wa. I'm very speechless. Huyu ni nani ananipigia? Mama! Yo! Yo, mama nakufa. Mama nakufa, nakufa. Ya Rabbil Alamina. Yo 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 yo. Abuju buju. My God bless you. Igwe. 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 Igwe usiwahi kosa. Asante sana sana, samaki ndani ya bahari. Samaki anapanda Pentagon, ni Pentagon hiyo? Inaitwaje ile ilibomolewa na Osama bin Laden Amerika ile? Samaki anapanda anapanda juu kwa juu, anaruka. Mungu akubariki. The way inavyopanda juu ndivyo Mungu akupandishe vyeo, akufungule milango mpaka wewe mwenyewe ushtuke. Asante sana. Sinagogi inaitwa sinagogi. Samaki ya Noa. Thank you, very important. Jamani, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa support yenu my people. Msiwahi kosa, msiwahi lia. Asanteni sana. Guys, na pia make sure unawafollow wako hapo juu hapo. Follow one by one. Mambo ndo hayo. Ehe, mambo ndo hayo sasa. Mambo ndo hayo hayo. Mama nakufa hapo sasa. Igwe, Igwe. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. My God bless you. Oh my God. Samaki bin samaki. Chapati ziko wapi? Leteni samaki. Samaki tunazo. Chapati. Makofi kwake tafadhali. Thank you. Asanteni sana. Mungu akuzidishie ulipotoa. Thank you, thank you so much. Hey, maadui wanajua ni AI. Jamani, dunia na maneno. Asanteni sana. Sio AI. Asanteni sana my people, asanteni sana. Amani, thank you, thank you so much. Asante. My God bless you. Ngoja nijaribu kumpigia tena huyu kwa mara nyingine ya mwisho. Then kama hapokei nitajua sababu alikuwa ni mgonjwa najua. Asanteni. Oh. Asanteni sana my people, asanteni sana. My God bless you. Hii kofia Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Makofi kwako. Mwah. Mwah. Thank you. My God bless you. Jamani, tupokee baraka wote majirani. Na ukinifurahia mimi, hata wewe kesho ni zamu yako. Usinikunjie chuki na roho mbaya. Fungua hiyo roho jirani. Piga makofi nisaidie kusema congratulations kipenzi. Unaona mambo kama hayo. Thank you so much. Manager. Makofi tafadhali tukiendelea, makofi kidogo. Makofi tafadhali tukiendelea, makofi. Oh my goodness. Ona fishi fishi fishi, hiyo ni bata.
Shiki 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 shiki. Hiyo ni bata jirani. Hiyo inaitwa bata ndani ya bahari. Shiki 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 shiki. Thank you so much. Thank you. Mama. My God bless you. Thank you. Thank you so much. Makofi kwake. Shiki shiki shiki. Mungu wangu jamani. Jamani. Ngoja tukae vizuri. It is too much information. Thank you, my sister darling. Thank you so much. Oh. Ui, pressure. Mungu wangu we, Mungu azidi kufungulia milango, usiwahi kosa. Usiwahi kosa. Mungu akufunike na uwezo wake na ukubwa wake siku zote. Asante sana. Shikili shikili shikili. Kaka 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 kaka. Hiyo ni kogi ambayo alihongwa Jennifer baada ya kunyonga. Hiyo inaitwa kogi. Aliambiwa anapewa lion akapewa kogi. Jennifer, pole sana my dear friend. Kilikukuta lakini usiwe nyongesha tena. Thank you. Ah, Mungu wangu, Mungu akupe nini katika maisha yako? Mungu akupe hitaji la moyo wako. Hiyo ndo zaidi hapo. Yeah. Lakini napata pressure. Nina sweat. Haki ya Mungu na sweat. Majirani na sweat hapa. Makofi tafadhali. Walai na sweat. Hui. Tafikiri natoka gym ghafla. Walai bilahi. Hui. What is this? We? Hapana, makofi tafadhali. Nakunywa Brufen. Brufen kwamba thank you so much. Eti panguza nguo. Nipanguze nguo ina nini? Wewe akoma, achana mimi. Nipanguze nguo saa ngapi? Nipanguze nguo. Nina hapa nipo, wewe unanionaje hapa? Inaitwa Zoflora. Ni hapa nilipokaa kuna kitu kinaitwa Zoflora. Unaijua hii? Maana yake always clean been clean. Wewe. Thank you, very important. Nipunguze nini? Punguza. Punguza. Hivi nipunguze kitu gani bwana mnaandika hivyo? Punguza. Nguo. Nipunguze nguo tena. Hii imetoka wapi hii? Nipunguze nguo. Toa juu. Nitoe juu. Punguza nguo. Unaona walivyokuwa wabaya hawa? Hiyo oh, ah. Oh, kusema na sweat. Ni moyo unanidunda kwa furaha na amani, sio jasho itatoka wapi mwa hii baridi we nawe. Zimbabwe ina baridi watu mpaka wanataka kufa. Hiyo jasho inatoka wapi? Ni moyo unadundundu dundundu ndundundu. Ni moyo unadunda dunda. Ni moyo unadunda dunda jirani. Ni moyo unadunda dunda. Ni moyo unadunda dunda. Ni prank. Ala, mna ni prank. Ni moyo unadunda dunda, yani niko very excited. That's why. Thank you Nima. My God bless you. Mnapenda sana kuniprank hizi mambo zenu. Mimi sipendagi. Imagine nilikuwa nashangaa labda mnaona labda mavi ya mtoto yameruka, najiuliza mavi ya mtoto yametoka wapi? Eti punguza, panguza, punguza. Mnanichanganya. Hamnipi muda hata kuna nini? Huyu simuoni. Sasa guys, huyu simuoni. Ni mgonjwa. Mali ya Kibe ni mgonjwa guys. Ni mgonjwa, alikuwa ameniambia kwamba leo atakuja lakini ni mgonjwa. Mpaka aliwekewa ile kitu inaitwa nini ile? Vieti, habari yako. Aliwekewa ile kitu sio inaitwa nini ile? Ya kuongeza nini? Chupa ya maji zile mbili. Aliwekea. Aya. Hauko clean.
Hayupo. So tuna focus na content nyingine sasa, kwa kuwa mgeni wetu hayupo. Tunaelewana? Tuna switch. Na BK nadai kuwa mgeni wako. Kuna nini? Let me ngoja nikupatie opportunity. Maisha ni mafupi. You never know kuna kitu gani. Haya, kuja mgeni. Mgeni, let me give you opportunity. Bismillah.
Hi BK.
Hai, habari yako?
Nzuri sana.
Karibu, pokea upako tafadhali.
Nimepokea.
Ala, umeuona?
Eh, nauona.
Fungua sasa kamera.
Okay, ndio nataka kufungua.
Okay, tafuta na kale kafilta kazuri ka kukufanya unang'ara zaidi. Unaonekana wewe ni mrembo mashallah. Yeah,
Sawa.
Thank you. Ni Mungu labda amekuleta, you never know. Nilitaka kuswitch kwenda kwingine, ukaniambia BK, naomba niwe mgeni wako kwa leo, kwa ghafla binivu. So, you never know kuna kitu gani ambacho kipo. Ngoja tukuweke kiti cha mbele, inaonekana una vitamini C kwa umbali. Hai, jirani, karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani, jisikie uko free, jisikie uko kwa kipenzi cha majirani, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Tunakusikiliza. We ni nani?
Asante.
Ni nani na unatoka wapi?
Mi naitwa Crea.
Aha,
Niko Iraq.
Ndio.
Yeah.
Karibu.
Asante.
Iraq huko unafanya kazi gani?
Huko mi nafanya kazi ya nyumba. Huwa najivunia.
Na mabomu hawaja huko hakuna mabomu na si hakuna ripuka ripuka.
Unajua watu wa wana confuse hii nchi ya Iraq na Iran. Iran ndio kuko na vita.
Hakuna sehemu uweke simu yako vizuri tafadhali, ili usiache kucheza cheza ili tu focus.
Iko sawa.
Okay. Why unahisi hii opportunity yani umeiomba na imekukujia? Ni kitu gani unataka kutuambia labda tujifunze kutoka kwako leo? Si lazima tujifunze kwa watu ambao wana majina peke yao, hata watu ambao hawana majina wako chini, ambao mnajiita mko chini na hamko chini, tunajifunza vitu vingi sana kutoka kwenu. Unahisi why leo upo hapa?
Okay. Mimi kama mtu wa Kadama venye huwa tunafanya huku Gulf. Sometimes huwa tunapitia mambo magumu sana. Lakini unapata watu hawatuelewi. Saizi mtu amekuja BK, ajui kitu yenye unapitia, tuseme katika hii nyumba yenye unafanya kazi. Amekuja amekuomba pesa. Lakini ule mtu umekosa kumpatia pesa, unasikia anaanza kukuhidhaki, anakuambia sasa wewe ulienda Gulf, tunajuanga huko mnafanyanga kwa madora, mbona nikuombe pesa ukatae kunipatia? Saizi wewe uko na familia inakuangalia juu. Unasikia? Unapata ule mtu amekuweka chuki juu umekataa kumpatia. Wanaanza kukuongelelea, unapata hata familia. Kuna one of my aunt. Ile time nilikujanga huku kutafuta green pastures. Me I have, yani mi nimelelewa kwa ile familia yenye haina kitu.
Just relax, jisikie uko nyumbani, usijali. Tulia, focus. Pole sana.
So mamangu ni ule mtu alikuwanga amechukiwa sana, alikuwa maskini. Sasa mi nikamwambia mama, wacha mi niende Uarabuni nikatafute riziki, at least hata uwe na ile nini life poa. Wacha nikwambie BK, watu wanakuanga na wivu. Vile my mama alinishindikiza kwa airport, kumbe ilikuanga siku yangu ya mwisho kati yangu na mamangu.
Kivipi?
Penye alinishindikiza nikiwa airport, hiyo ndio ilikuanga siku yangu ya Kati yangu na mamangu ilikuwa ya mwisho. So mimi venye nilikuja mwezi wa kwanza nikamwambia mam, nikitafuta nikienda nifanye kazi mwezi wa kwanza, hiyo pesa mi nitakutumia uweke kazi. Mi nakumbukanga ile time nililipangwa tu hivi nilitumianga mamangu. Kumbe hiyo pesa yenye nilitumianga mamangu ndio itakuja kuleta chuki kati yao familia kwa madada zake wote. Walianzanga kuambia mamangu ni mwizi,
Maskini.
Ameiba, yeye hawezi afford zile pesa nilimtumia. Na mi venye walianzanga kusema hivyo, mi nakuanga na hizo makaratasi zote zenye zote nilikuwa natumia mamangu. Walianzanga mpaka kumwanika mpaka kwenye alikuwa anafanya kazi.
My goodness.
Na ni sokoni juu mtoto wake ako Uarabuni anatafuta pesa. Sasa ile chuki ikazidi kabisa. So wakaanza kusengenya mamangu, kumbe wanamtafutia mpaka, si unajua tu kazi ya familia. Nikamtumia pesa mara ya kwanza hiyo mwaka yote, kumbe nikiwa almost ku home. Walimtafutia nini? Nikiwa almost ku home nikamwambia juu mi nimekuja pia dadangu nitamvuta pia yeye aku BK, wacha nikuambie huyo dadangu hata nimemtafutia kila kitu, lakini hakuwezi make kukuja kwenye niko. Walimwendea akapagawa.
Mtume Muhammad, familia ni wabaya siku zote, najua bora watu baki. Walimpagawisha kivipi? Walimroga ikawaje? Yuko wapi? What happened? Tafadhali tuambie, tueleze.
Walimwendea dadangu akaanza kuwa anaruka kichwa. Sasa venye dadangu alianza kuruka kichwa, wakaanza sasa yeye ndiye sasa anasumbua mamangu, wanamchekelea, ona sasa mpaka mtoto ameruka akili na wajua kitu yenye wamefanya, unasikia?
Pole sana.
So dadangu hivyo ndiye aligonjekanga BK juu ya wivu. Kwetu tuko watatu, mimi ndiye mkubwa na ndugu yangu huyo naye walimwendea. Ndugu yangu anakunywa, yani huwa anakunywa, kuna siku yenye atajisaidia. Sasa mimi at least mimi ndiye ninakuanga nimekaa tu vizuri kidogo. Na sasa hao ni wawili, ndugu yangu na dadangu, wakamwendea. Sasa mimi nikawa tu naomba Mungu na watumia pesa wanajisaidia. Ikafika mahali BK yule mama tu nilikuwa na yeye na ni yeye tu, sina baba, ni yeye tu nilikuwa na yeye.
Mama yuko wapi?
Tena naye baba alipass.
Mama, kwa sababu umesema kwamba ni mara ya mwisho ya kukusindikiza airport, baadaye ukawa unamtu
Ile simu nilipokea niliambiwa mamangu amekufa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yani yule mzazi niliahidi ninaenda nakuja uraibuni nitafute pesa kae maisha mazuri.
Oh my God. Pole sana. Oh my God. So ina maana It mean the way walivyomfanyia ndugu yako, ulivyokuwa unaanza kumfanyia process ya kuja huko, ndivyo walivyoamua kumfanyia mama yako.
BK. Sasa penye wivu ilikuja ya kwanza ni penye nilimtumianga 60,000. Nakumbukanga vizuri sana, nilimtumianga 60,000. Hiyo 60,000 BK ndio ililetanga hiyo nini yote, akaambiwa ameiba, mi siwezi afford kumtumia 60,000. Unasikia? Mamangu kutoka hapo akaanza kuniambia nasikia kufura miguu, mara roho inadunda.
Oh my God. Mbona wanakupigia?
Ni nini?
Oh.
Mkaona picha yake alikuwanga mtu healthy sana.
Pole sana.
Sasa mamangu akakufa
Maskini.
nikiwa huku tu.
Na mumezaliwa mko ndugu wangapi?
Tuko watatu.
Mimi ndiye mkubwa.
Okay.
Kuna ndugu yangu na kuna dadangu.
So dada yako ni huyu ambaye walimfanyia ile kitu akachanganyikiwa. Oh my God. So.
Sasa venye walizika mamangu, mi sikuwa wakizika mamangu. Venye walizika mamangu, mambo ikaanza BK. Jia ile tu nini wivu. Wanasema mimi nimejiweza. Mi hata sifai kurithi urithi hata moja ya mamangu.
Oh my God.
Sasa nikashindwa BK aje, how comes huwezi rithi nini ya mamako na wanajua we ni mtoto wake, na nikajua hiyo tu ni wivu. So tukabaki hivyo mayatima. Mi niko na watoto. Yule dadangu anapiganga tu nduru, hawezi kaa kwa mtu yeyote. BK, mi nilijaribu, hatakangi kumniona. Kwa ile kibanda mamangu alikuwa anauza, huyo dadangu hapo ndio anakuanga.
Huyu ambaye alichanganyikiwa maskini. So it means alishazoea kwamba mama hapa ndipo alipokuwa anafanyia kazi zake. So anahisi mama bado yupo, kumbe mama alishafariki kitambo. So anaamua kuja kukaa hapo kama anamuona.
Mimi nikimwambia nimsaidie anakataa. Sasa aliyekwa ile, yani ile aliyekewa ile nini, hakuna venye anaweza ona uzuri yangu.
Waliwatenganisha.
Watu ndio nasema watu waogope mafamilia na hao watu husema ni marafiki, waogope sana. Huyu dadangu hakuna kitu yenye naweza mfanyia. Juzi nikamwambia, nikatuma tu mtu nikamwambia, endeni mwambie ninamtafutia nyumba at least akae. Ile kitu alisema haezi taka kitu yangu yote.
Kwa sababu si ndivyo inakuwaga hivyo, by the way, wanafanyaga hivyo. So it means hawataki wewe uweze kumsaidia, kwa lazima atakuona kama adui kwake.
Hivyo ndio alimfanya.
Uchawi.
Sasa mimi na brother yangu anatuonanga sisi ni maadui, na saizi wameshika passport yake, ako na passport, sikudanganyi BK, nimemtafutia passport, nimemtafutia good conduct, ameenda training, kila kitu ako nayo, lakini sasa ile chuki aliyekwa ni mimi, kati yangu na yeye.
Oh my God.
Asiwahi kuja tena, hata yeye akuja ajisaidie, lakini watoto wao hao wanajisaidia kwa kila kitu.
I have a question. Watoto wako ya ye huyo ndugu yako ana watoto?
Mimi tu ndio niko na watoto.
Na huyu ndugu yako okay.
Then BK, kitu yenye uniumiza venye mamangu alipass, I had my own, si mtu anakuanga na nini yake eulogy. Mi yangu walikataa kusoma na ya watoto wangu walikataa kusoma.
Oh. Eh?
Nilikuwa nimeandika eulogy ya mamangu, watoto wangu walikuwa juu, sasa ni hao ndio grandsons, walikataa.
Ni wewe ni kabila gani?
Mi ni Mkikuyu. Lakini watoto wangu wote ni wa nini, ni Wadigo.
Wadigo tena?
Watoto wangu ni wa bwanangu alikuwanga Mdigo.
Okay. Wow.
Nilikuwanga nimeolewa akapass pia yeye, alipatanga accident. Yeah.
We? Na huyu ndugu okay, endelea, nitakuuliza baadaye.
So Huku nje watu wawe wanatu understand, hata kaa ukituona tukisurvive tu kidogo, wacheni kutuonea wivu, hata kama ni mafamilies. Mamangu amekufa juu ya wivu, dadangu amepagawa juu ya wivu, just because msichana wawe mwenye hajasoma, hajaenda shule kubwa kubwa, amepanda ndege, amewatangulia.
Mi sijasoma, BK. Na mi ni yule mtoto mwenye kwa familia, yule mtoto mwenye alikuwa amechukiwa sana juu hajasoma. Na this kid, yeye ndiye ametangulia kupanda ndege. Naona watu waache chuki, waache kuchutuka, yani waache kutuchukia for nothing.
Sasa nikwambie tu, hawa watu ambao tunawaita familia sio watu wazuri, nikwambie tu ukweli.
Mi hao watu wote niliwa block wote, wasaidia mamangu, sitakangi hata kuwaona.
Yale mambo ya kizamani, wahenga wanasema kwamba eti damu ni nzito kuliko maji. Ni uongo.
Ni uongo.
Enzi hizo zilishapita. Siku hizi unakuta kwamba ndugu yako ndo anakuladii na adui yako kukumaliza.
Kwanza hiyo ya dadangu ndio ilinimalizanga. Yaani ile time walisikianga dadangu anakuja pia yeye. Yaani aliendanga tu kwa mmoja tu kumwambia, the following man dadangu akaanza kupagawa. Hizo vitu ziko. Nimeona na dadangu.
So kuhusu watoto wako sasa wako wapi kwa sasa hivi?
Watoto wangu ninakuanga na watoto watatu. Sasa huyu mkubwa venye my mama alipass, niliwatafutianga nyumba. Nakuanga nimerent. Sasa hao ndio wanajikalishanga wao wenyewe.
Wako how old?
My first born ako 22.
Ah, kumbe wewe ni ajigo kidogo, sio mbaya. 22?
The second born ako 18, 19.
Oh, sasa sio mbaya kukaa peke yao.
Sasa huyu mkubwa ndio huwa anaangalia wengine. Yeye ndiye amekuwa kama mzazi wao.
Oh, ndo analea wenzake.
Ndio analea wenzake.
Maskini.
Mi kazi tu ni kuwasaidia.
Unawasaidia wakiwa wanaishi peke yao, unawapa kila kitu. Na una muda gani ukiwa hapo Iraq?
Nawapatia. Kwa hii familia nimekaa almost 5 years. Niko na familia mzuri.
Haujawahi kurudi?
Nilirudingi time yenye my mama alipass, alikataa nikuje. Sasa nikaenda 2023 ndio niliendanga kuona kaburi ya mamangu.
Maskini, pole sana kwa mtihani uliokukuta. Na hii familia yako ambayo unazungumzia sasa hivi, najua family wako very toxic, sometimes ni very toxic. So
Very toxic and very jealous. Mi hata sitakangi kuwaona, sitakangi hata kuwasikia.
Ukifuatilia, ulivyofuatilia ulipata yaani unahisi kwamba kwa upande wako wewe unahisi wana yale mambo ya hivi?
Kama document, kuna document walifaa wapeane hata kaa si kukua. Mpaka wa saizi hizo document wajai peana. Walisema watani niambie aje BK. Mko na nguvu ya kuzika mtu kaa mimi si huko, lakini hamna nguvu ya kupeana document. Ati lazima mimi nikuje mnipatie hizo document. Is that making sense?
Ina maana wewe pia, so it means pia na uko kwenye list ya watu ambao watakaoondoka hivi karibuni. Ndio maana yake. Sasa ikiwa dada yako ndo amemfanyia hivyo na document, kuna watu wa kuzichukua ndugu zako wengine ambao wao hiyo ni mali ya mama yao.
Wako.
Kwa nini wanataka wewe ndo uende?
Mi BK na mi sifanyangi kitu juu mmesema. Mi roho yangu ikikataa imekataa.
Ina maana wewe ndo next victim.
Mi roho yangu ilikataa. Kaa ningekuwa mtu wa kuendea hizo document, ningeenda ile time niliendanga nyumbani na walisikia nimeenda, wakagojea niwatafute.
Na ni vitu gani labda ambavyo vipo, ni mali gani ambazo zipo unahisi labda wanapigania, nyinyi mnataka na wao wanataka, ni mali gani?
Nakwambia BK, hata venye my mama alipass, imagine walikatalia mpaka portrait.
Eh?
Portrait inafaa kuwa na watoto ama ni madada zake.
Ni watoto ambao nyinyi ndio kizazi, nyinyi ndio familia huyo mzazi aliondoka. Hawa ni mali
Walichukua mpaka portrait yake, wakachukua kila kitu yake, mpaka mabed sheet. Yaani huyo mama aliacha watoto, lakini hao walifanya ni kama hakuacha watoto. Unaona?
Maskini.
Walichukua kila kitu.
Mimi kwa ushauri wangu jirani, mimi naona usiende huko. Hizo ni mali za dunia. Mungu alikupandisha.
Mi hata sitakangi, for real sitakangi juu hata mi nimenunua zangu. Lakini sasa mbona wakatalia documents wapeane venye mi sikuwa?
Hivyo tu hata ni huwa najiuliza venye si walizika mamangu, mi sikukua, sikuenda mazishi, kuenda nini hiyo nini, wangepeana tu document, nikikuja nitazipata. Walikatalia ati wanataka wanipee na mkono yangu hivi. How?
Kuna kitu hakiko sawa hapo. Na I have a question, enye swali lingine ambayo nataka kukuuliza hapo.
Niulize.
Huyu kaka yako yuko wapi?
Huko tu kwa nini, huko kwenye huwa tunaishi, huko kwenye dadangu anaishi hapo kwa hiyo kibanda. Sasa na yeye ndugu yangu anafanyanga tu kwa hiyo soko.
Yaani ndugu yako wa kiume always anamuonaga sister yake aliochanganikiwa mbele ya macho yake hapo mbele yake.
Na yeah, anampitanga tu hapo.
Oh my God. Inauma.
Very painful.
Na ni njia gani ambazo mmezitumia za kuweza kumsaidia huyu dada yenu?
Amepelekwa kwa maombi. Yani my mom alipass akiwa ametry her best until the last breath.
Wait. Mama yako kabla ya kufariki, huyu msichana alikuwa ameshachanganyikiwa already?
Yeah. Huyo ndio walianzianga naye, sasa ndio wakarudia na mama yangu, unaona? Hata rehab amepelekwa, kwanza akipelekwa rehab anatoroka usiku. Nimelipa rehab mara ngapi? Yeah, kwanza anatandikana huko then anatoroka. Yani yule msichana mimi ndio nimemlea na hizo vitu zimefanyika venye nimetoka Kenya nimekuja huku. You people, you should fear your close close relatives. Usione hata wakiwachekesha wanakuanga na mawivu sana, watakangi kuona watoto wengine wakiendelea.
Majirani, kama uko hapa una familia nzuri na mnaelewana, mshukuru Mungu sana. Huko nje ni kubaya, na utakuta familia hao hao tukiwa kwa mitandao hapa, Mungu walikuwa wamekutenga, wamekuacha kwenye mashida.
Exactly.
Leo hii Mungu amekusafisha, amekuinua. Ghafla bin vu wanakukujia hapa, wanasema huyu anasaidia watu wengine, hatusaidii sisi. Na hao hao familia
Mi kwanza waliniambianga nimekuja kuosha watu huko mafi.
sio mbaya kuosha mavi, sio mbaya, but utajikuta kuna watu hapa hii kitu nimeshaigundua sana kwa platform hapa. Kwa mfano hapa, huyu anajiita nani huyu? Nani huyu? Wachera. Wachera anaweza kaja hapa karusha lion. Akirusha lion, mwisho wa siku kumbuka Wachera huko kwao amekuwa akidharaulika. Mungu amemfuta siku zote ambao wanadharauliwa na familia, Mungu anawainua. Ndivyo inavyokuwaga siku zote. Sasa Wachera kutuma zake lion hapa, unakuta yule ndugu anakuja kwa njia ya kumwanika kwamba haiwezekani.
Alafu BK, kuna kitu nimesahau kusema.
Ngoja nimalize kidogo. Ngoja nimalize hapa. Eti anakuja kuanika Wachera kwamba Wachera anarusha lion kwa BK na familia inateseka. So unakaa ukijiuliza, familia nyinyi mmechagua maisha yenu na mimi Mungu amenichagulia maisha yangu. How come mimi ndo daraja la kuja kusaidia familia? Guys, popote utawahi kusikia chai ya namna hiyo au maneno ya namna hiyo. Familia ipambane na hali yake, iwe ndugu, iwe mama, iwe mjomba. Huwezi jua huyu mtu ambaye anaamua kusaidia watu baki ambao sio ndugu yake, ndugu zake walimfanyia kitu gani? Kuna historia behind the tent why huyo mtu anajaribu kusaidia watu wengine ambao sio ndugu. Kuna mambo waliwahi kumfanyia, ndio maana ameamua kuishi maisha yake, lakini mwisho wa siku wanakuja kwa njia kumwanika, hasaidii ndugu, anafanya moja mbili tatu, anafanya hivi. Guys, epuka watu kama hao. Kila mtu apambane na hali yake. Familia ni wale ambao umewazaa kwa tumbo lako wewe. Jirani, umenisikia? Wale ambao umeenda leba ukazaa, hao ndo familia yako wa kuwatesekea. Hao ambao umezaliwa nao tumbo moja, kila mtu apambane na hali yake. Na wewe sio mtoto, mama atakuja, wewe mtoto anisaidie. Hapana, haujazaliwa peke yako, mmezaliwa mko watu 10. Kwa nini mzazi akuchague wewe ndo akuwekee mzigo? Na hao wengine sita wanafanya kitu gani? Kila mtu aplay part yake. Hii ni dunia. Siku hizi ndugu, unajikuta watu wanakufanyia ubaya, unaujiuliza ubaya unatoka wapi? Kumbe umezungukwa na ndugu walafi, wamejaa chuki, wivu na roho mbaya. Unashangaa polisi na kukamata, hujui inapopelekwa. Adui yako ni nani? Ni ndugu yako huko chini ya maji. Mumesikia historia ambayo imetokea? Mwanaume ameua dada yake kisa si mambo ya land. Amekuwa akimwekea steel wire, si steel wire ya kusugua masufuria.
Eti steel wire, mimi sikuwahi kujua kwamba inaua. Anachukua steel wire anamwekea kwenye chakula, ndugu yake anakufa, anakufa mdogo mdogo because ya mali. Waswahili wanasema ni bora ukamfadhili mbwa atakulindia maadui, ni bora ukamfadhili mbuzi, ukimchoka utamchinja, utamla mchuzi. Binadamu siku zote wana maudhi, hasa hao ambao tunawaita ndugu. Pole sana jirani.
Poa.
Mike kwako.
Alafu kuna kitu ingine nataka kuelezea BK. Tunakuanga na marafiki, nikuje hapa, umekuwa rafiki yangu, nakuja nakufungukia kwa moyo wangu na nasema wewe ni rafiki yangu. Nakwambia zile vitu nimepitia juu nimekutrust nikuja kupatia story yangu.
Shapuru.
Sasa huyu rafiki nimekuja kupatia story yangu, hiyo kitu ndiyo atakuwa na
Atakublackmail nayo. Of course. Na hao marafiki pia wa design hao wapo. Ndio maana nawaambia siku zote, rafiki wa kweli ni Mungu. Unajikuta unamwamini mtu kama binadamu, mwisho wa siku ile siri ambayo umempa ya maisha yako anaitumia kama fimbo ya kukuchapia, anaitumia vibaya kwamba kukublackmail nayo. Ukimwambia tu mama yako hana macho, anakuja kuichukua hiyo hiyo, anaambia hey, nina siri zake nyingi sana huyu. Mwambie aambie ukweli, mama yake si hana macho, na wewe ulimwambia kama siri. Ndio maana kama una uwezo wa kufunguka na kuambia binadamu ukweli, hakuna mambo ya siri duniani. Siri ni ile ambayo utakaondoka nayo, na siri ni ya familia yako. Binadamu hawa hawa wabaya sana hawa, watu si wazuri guys. Sasa angalia, ndugu yako yuko sokoni hapo kwa hicho kibanda, kila siku endao kwa Mungu anamuona dada yake amechanganikiwa, amevua nguo, na walomfanyia hivyo si maadui, ni ndugu walomfanyia hivyo. So it means hata wewe ambao unafanya hiyo kazi huko ulipo, unasaidia watoto wako. Watoto wako ndo familia yako ile. Hao wengine sahau, sahau. Na hizo mali ambazo mnapigania si wakupatie, si namna gani mpaka uende, mwachie Mungu. Kama Mungu aliweza kukupandisha ndege ukaenda kuosha wazee, ukasugua na masahani, ukaishi maisha yako huko, Mungu atakuinua, atakupa zaidi ya hivyo ambavyo alitaka kukupa. Kama nafsi yako inakuonyesha kwamba ndugu ndo walokufanyia kitendo kibaya namna hiyo hapo, you don't have to cry.
Sasa mi venye BK, venye my mama alipass, nimekuwa nikipitia mambo magumu sana. Sina mtu wa kuongea na yeye, nasikia roho yangu imefinyika. Mtu anakuja kwa life yangu kujisema ni rafiki yangu, nakuja namfungukia, namwambia what I'm going through. Unapata ule mtu nikiambia story yangu, hiyo ndio atakuwa ananitroll nayo, ananitakia advantage.
Maskini.
Nakumbuka kuna one of my friend niliambianga mi story yangu na nikawa na shida sana. Kuna madeni deni mamangu aliachanga, sasa ikawa mimi ndio nitalipa hizo madeni zingine. Sasa nikawa pesa zangu zenye napata hapa hazitoshi mambo zangu na hizo madeni nilipe, unapata ninakopa mtu, unaona.
Guys, tap tap na hand.
Sasa nikikuja nikuombe kitu na nikuambie niko na shida, unapata huyu mtu yenye nimeenda nikaambia anaenda kunianika.
Maskini.
Unapata hizo stori zangu ndio atakuwa ananitroll na nimemtrust kama rafiki yangu, unasikia?
Wow.
BK, nimepitia mambo magumu sana mimi, but huwa sikufi roho
Hautaki kukata
'cause I know hata huyo dadangu venye ako, huwa sikufi roho juu ya watoto wangu. Watoto wangu mi ndio wameangalia juu. Hata huyo dadangu kako hivyo huwa natumana, mi ndio ameangalia juu, na huyo brother yangu huwa sikufi roho. Watu wanitroll, waniseme because they always do and I always know as long as niko na God, Sijai kufa roho.
Mungu ni
And I will keep trying and trying. Nimetusiwa ati nilikuja huku kufanya kazi ya nyumba. Unapata unaambiwa unakaa vizuri sana kwa video ukifanya, lakini unafanya kazi ya nyumba. Hawajui kazi ndio nimesomesha watoto wangu nayo.
Did you know why? Did you know why mnaitwa Team Strong? Unalijua hilo? Hakuna mwanamke wa aina yeyote ambaye ameamua kujipambania, amepanda ndege, ameenda kwa Mwarabu kufanya kazi ni mjinga. Wallahi nakuapia, sio mjinga. Ni vile wanapataga mitihani ya hapa na pale, wanakuja kurubuniwa na wanaume, mwisho wa siku wanakuja kuanikwa. But ni watu ambao wanajitambua, wanapitia magumu, wanajua maisha, wanajua nini wanataka. Huo ni ukweli ambao nitakwambia. Kaa chini uchunguze wanawake wengi ambao wanafanya kazi Gulf. I swear. Si ni Mafla mmoja huyu hapa, sasa amedipotiwa. Umeangalia Mafla alivyo sasa hivi. Akili ile ambayo imeitwa Gulf hiyo hiyo ndogo ndogo hiyo hiyo imemfanya Mafla meno ameota meno ghafla. Alikuwa na meno mapengo, sasa hivi ana meno mazuri. Mafla huyu mmoja alikuwa na nywele mbili kwa kichwa. Mafla amejijenga. Hii kuomba kuomba kwake ni akili pia. Leo amefungua mpaka biashara, anapika mandazi, baadaye anaenda kufungua biashara yake nyingine. Ni kwa sababu maisha ya huko Gulf yamemfunza na akajua namna hakuna rafiki isipokuwa ni ndugu zake. Hiyo ndio maana mnaitwa Team Strong. No matter mnadharaulika kiasi gani. Huku nje mnadharaulika, but si ndivyo ilivyo. Nyinyi pia ni binadamu kama watu wengine.
Mi nakuanga proud kwa sababu hii kazi ndio imesomesha watoto wangu. Wamesomea tu nikiwa huku kwa hii kazi, wamemaliza. Unajua baba yao alipassingi huyu mtoto wangu akiwa alikuwa anafanya, I remember alikuwa anafanya class 7. Babake aligongeangwa na gari pale Thika Road akienda kazi.
Wewe subiri, na umepitia
Alikuwa Muislamu kama wewe BK.
wewe na bwana pia alikufa. Haki, pole sana. Wow, pole sana.
Na unajua sasa Waislamu venye huwa mnafanya, mtu amekufa asubuhi,
Jioni tunazika.
Sasa venye alikufa na niko na watoto tena wakaninyang'anya kila kitu.
Alikufa ukiwa Kenya au alikufa ukiwa Gulf?
Hizo tulikuanga na yeye,
Mlikuwa wote?
Tulikuwa na yeye.
So ndugu zake ambao ni Wadigo ndo kakunyang'anya pia kila kitu. Lakini wewe jirani pia ulifikaje kwa Wadigo huko jirani? Sio kwa ubala lakini.
Mapenzi jira.
Hey, mapenzi tena. Mapenzi kilio.
Si alikuwa na, si alinipenda. Sasa nitafanya aje na amenipenda nime.
Mapenzi ni kilio sometimes. Tucheke kidogo tu hivyo hivyo, maisha ni magumu. Mapenzi ni kilio. Ulitoka tu kwa watu wetu wa mlima, ukavuka mpaka Coast, ukaenda mpaka kwa Mdigo. Pole sana jirani, ndio hivyo tu, ndio maisha ya dunia. Maskini.
Lakini ni wazuri, lakini ni wazuri kwa mapenzi. Familia yao ndio mbaya,
Ukisema ni wazuri kwa mapenzi unamaanisha nini jirani?
kwa sababu unaona sasa alinipenda, akanizalisha watoto watatu, tena akaniondokea, watu wao wakachukua kila kitu, nikabaki tena zero. Unaona?
Thank you. We? Anyway, ni maisha, it's part of life. Umepitia mazito sana.
That's why I'm telling you, mi siwezi give up.
Okay, katika mambo yote ambayo umepitia mpaka hapo ulipo, ni jambo gani ambalo limekugusa moyo ambayo hutowahi kusahau na ungetamani hata mtu mwingine lisimkute yani?
Mi kitu yenye naweza sema, hii kuenda kufungia mtu from nowhere, tunapata mtu una trust mtu unamfungukia vitu zako, you better die with your things than telling anyone what you are going through, because watu watakuwa na take advantage of what you are going through. They will be trolling you with your weaknesses.
Unasikia? I have been through na watu wenye wanani troll, they are my close friends. Unaona wenye nasema ni this is my close friend, unasikia? So mtu ana you think twice before you say, yani unatoa kitu kwa roho yako. BK naweza kuja hapa saizi, unaona venye nimekuja hapa nimekuambia shida zenye nimepitia, lakini hiyo sasa una take advantage, utakuwa unani ati kwenda huko na venye hata huko na shida hata sijui ni na unaona, and I trusted you like my friend. Na ndio unaona watu unapata mtu amekaa tu hivi kivyake, unaona mtu tu amejimaliza juu anaogopa.
Kuna watu
BK, venye nimepanda hapa nilikuwa natetemeka juu sasa nashindwa nitasema nini juu utasema nini watu wasikubebe vibaya nini. Unaona sasa venye nimefunguka hivi, at least nasikia roho yangu nimesikia, at least nimeongea kitu, nimesaidia mtu ako hapo nje. Never trust anyone, hata kama ni close, yani ni relative. No, don't trust anyone.
People are so wicked.
Wicked and very very selfish. Wanajililia tu side yao, hawalilii huyo mtu mwingine, unaona?
That's true.
Bora tu tumbo yake imeshiba, juu huyo mwingine kama tumbo yake imeshiba.
Na siku zote usijute kwa past yako ambayo imetokea, kwa sababu haya yote ambayo umepitia na marafiki ambao wamekupitisha nayo, so it means next time ndio maana utamwamini Mungu na utajua ni nani umwamini nani usimwamini, kwa sababu tayari nyoka ameshakung'ata mara moja. Na hivi unavyozungumza hapa, we don't judge people, hatujaji hapa kwangu, na ndio maana tunakusikiliza na ndio maana tunajifunza kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea, yani. Kwa sababu utasikia huyu mtu huko nje, "Oh, mimi ndugu zangu bwana nitakufa nao, mimi ndugu zangu bwana ndio kila kitu." Hapana, ndugu sio kila kitu, jirani. Hakuna watu wabaya kama ndugu hao ambao unawaona. Dunia imebadilika, hata wahenga hawaamini. Hakuna cha subira inavuta heri. Siku hizi subira inavuta bangi. Eti subira subiri, hakuna cha heri, ni bangi. Kiujumla, ukijua kujipenda, ukajua kupenda hiyo familia ambayo uko nayo, ambao nikizungumzia familia namaanisha watoto wako ambao ukidondoka sasa hivi watachukua jeneza wakakuzike, watakupa maji ya kunywa, thank you, watasimama na wewe, hao ndo wa kwako. Nikianguka sasa hivi hapa ndani tuko watu 5,000 hapa, sio 4,000 na ngapi hapa. Mtu wa kwanza ambaye atakuja kunitazama hapa kila baada anakuja kuchungulia hapa ni huyu hapa, atapiga ambulance waje wanichote wanibebe. Hawa ndo wa kwako.
Watakupora kwanza, watakupora kwanza BK, pesa yenye umebeba.
Hao ndo ni ndugu zako hao. Sasa nazungumzia family. Family na ndugu ni watu wawili tofauti.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.